This program is brought to you by Ministry of Education and Vocational Training, UNICEF, and the Global Partnership for Education.
Wanafunzi hamjambo? Karibuni katika kipindi chetu cha hisabati darasa la 4. Mtakuwa nami Mwalimu Bisania. Wanafunzi, katika kipindi kilichopita tulisoma nini? Vizuri, kujumlisha sehemu mchanganyiko. Tulijumlisha sehemu mchanganyiko. Wanafunzi, leo tutaendelea kujumlisha sehemu mchanganyiko zenye asili moja kwa kufanya matendo na kutumia vihesabio. Je, mmekumbuka vihesabio vyenu wanafunzi? Sawa. Mwanafunzi, unaweza kunitajia sehemu mchanganyiko unayojua? Ehe, wewe? Nzuri sana. 2 1 juu ya 3. 2 1 juu ya 3. Ehe, na wewe? Ehe. Nzuri. 3 1 juu ya 4. 3 1 juu ya 4. Ehe, na wewe? Vizuri sana. 5 1 juu ya 6. 5 1 juu ya 6. Haya. Watoto, kabla ya kuendelea na somo letu, tuimbe nyimbo ya sehemu mchanganyiko. Nitaimba mimi, munisikilize, alafu tutaimba kwa pamoja. Haya, sikilizeni. Sehemu mchanganyiko, sehemu mchanganyiko, sehemu mchanganyiko, sehemu mchanganyiko. Nambari nzima na sehemu ni mchanganyiko. Nambari nzima na sehemu ni mchanganyiko. Haya, tunaimba kwa pamoja. Haya, tunaanza. Sehemu mchanganyiko, sehemu mchanganyiko, sehemu mchanganyiko, sehemu mchanganyiko. Nambari nzima na sehemu ni mchanganyiko. Nambari nzima na sehemu ni mchanganyiko. Vizuri sana. Haya. Wanafunzi, mfano wetu huo hapo, 2 1 juu ya 4 nijumlishe na 1 2 juu ya 4. Tunaanza na neno njia. Tunapofanya hesabu yoyote tuandike njia, ndipo tunaanza na hesabu yetu. Haya, wanafunzi, nani atatutajia nambari nzima katika hesabu yetu? Nani atatutajia nambari nzima katika hesabu yetu? Ehe, jaribu hapo. Vizuri, nambari nzima katika hesabu yetu ni 2 na 1. 2 jumlisha 1. Sawa sawa. Wanafunzi, tunapojumlisha lazima tutumie vihesabio. Haya, chukua vihesabio vyako tujumlishe nambari zetu nzima. 2 jumlisha 1. 2 jumlisha 1. Nani atatuambia? Nzuri. 2 tukijumlisha 1 tunapata 3. 2 tukijumlisha 1 tunapata 3. Sasa tunaenda kujumlisha sehemu zetu. Ehe, nani atanitajia sehemu zetu? Vizuri. 1 juu ya 2 ujumlishe na 2 juu ya 4. 1 juu ya 2 juu ya 4 jumlisha na 2 juu ya 4. Hizo ndo sehemu zetu. Tuko pamoja wanafunzi? Haya, tunapojumlisha sehemu zenye asili moja, Tusikilizane vizuri. Tunapojumlisha sehemu zenye asili moja, tunajumlisha kiasi tu, asili tunaiacha vile vile. Maana yake nini? Asili hatuijumlishi. Sawa? Aya, hemu tuzitaje kiasi cha sehemu zetu. Hemu tuzitaje kiasi cha sehemu zetu. Ehe. Vizuri, kiasi ni moja na huku mbili. Tumeziona sote? Aya, tuzijumlisheni sasa. Chukua moja, alafu ongeza na mbili, tujumlishe. Ehe, vizuri. Tumepata tatu. Ehe. Asili tuliambiwa tunaifanya vipi vile? Tunaiacha kama ilivyo. Haya, nani atanitajia asili yetu ni ngapi? Vizuri, asili yetu ni 4. Hizi hapa ndo asili eh? Asili ni 4. Sawa? Haya, sasa tunaendelea na kujumlisha jawabu tulizozipata katika tulipojumlisha nambari nzima na jawabu tulizozipata tulipojumlisha sehemu zetu. Tuko pamoja? Vizuri. Ehe, nani atatuambia jawabu tuliyoipata tulipojumlisha nambari nzima? Ehe, hapo? Vizuri. Tumepata 3. Tumepata 3. Jumlisha. Ehe, nani atatuambia tulipojumlisha sehemu zetu tumepata jawabu ngapi? Vizuri. Tulipojumlisha sehemu zetu tumepata 3 juu ya 4. Sasa tunatakiwa zile tuzifanye nini? Tuzijumlishe. Yale ndo majawabu, haya ndo majawabu yetu. Jawabu la hapa na jawabu la hapa tulijumlishe. 3 jumlisha na 3 juu ya 4 tutapata ngapi? Nani atajaribu? Vizuri, tumepata 3 3 juu ya 4. Hilo ndo jawabu letu. Wanafunzi, haya nyanyukeni, sikiliza kwa makini. Haya, napiga makofi matatu, alafu nitapiga na mguu wangu mara 3. Naanza eh? Tumeona eh? Haya, tufanye kwa pamoja sasa. Ehe. Asanteni, kaeni kitako. Wanafunzi, tumeuona mfano wetu. Sasa nataka nitajiwe hatua tulizopita hadi kufikia jawabu. Tupo tayari? Fikiri kidogo. Tayari eh? Haya, nitajie. Ehe, hatua ya kwanza tulifanya nini? Ehe, wewe? Vizuri. Hatua ya kwanza tulijumlisha nambari nzima. Ehe. Hatua ya pili hapo. Vizuri sana. Hatua ya pili tukajumlisha sehemu zetu. Hatua ya pili tukajumlisha sehemu zetu. Ehe, na mwisho tulifanya nini? Ehe, tuambie hapo. Vizuri. Hatua ya mwisho tulijumlisha majawabu yetu tukapata jawabu 3 3 juu ya 4. Tunarejea tena wanafunzi kutaja hatua zetu ambazo tuliopitia wakati tukifanya hesabu yetu kabla hatujapongezana. Ehe, hatua ya kwanza tumejumlisha nambari nzima. Ehe, na nyie semeni. Vizuri. Hatua ya pili tumejumlisha sehemu zetu. Ehe, na nyie semeni. Vizuri. Hatua ya tatu tumejumlisha jawabu zetu. Hatua ya tatu Tumejumlisha jawabu tulioipata katika hatua ya kwanza na hatua ya pili. Hatua ya tatu tumeipata tulipojumlisha jawabu ya hatua ya kwanza na hatua ya pili. Sawa eh? Haya. Haya, simameni. Maanake tushakaa sana, tumefanya hesabu yetu hiyo. Simameni kidogo tuimbe wimbo wetu mzuri wa Baba Kasafiri. Haya, simama. Baba kasafiri, baba kasafiri, kenda mlima, kenda mlima. Baba kasafiri, baba kasafiri, kenda mlima, kenda mlima. Nikikumbuka natamani kujirusha mzima mzima. Mimi siruki sana, lakini wewe ruka. Umesikia? Nikikumbuka natamani kujirusha mzima mzima, kujirusha mzima mzima, kujirusha mzima mzima. Haya, tutafanya kwa pamoja sasa eh? Baba kasafiri, baba kasafiri, kenda mlima, kenda mlima. Baba kasafiri, baba kasafiri, kenda mlima, kenda mlima. Nikikumbuka natamani kujirusha mzima mzima. Nikikumbuka natamani kujirusha mzima mzima, kujirusha mzima mzima, kujirusha mzima mzima. Wewe usifike kwenye pavo. Kidogo kidogo usije ukavunja. Uko nyumbani vapo uko skuli. Haya, asanteni, kaeni kitako. Haya wanafunzi, sasa tunakuja mfano wetu wa pili, lakini mfano huu mimi nitatoa maelekezo tu, hesabu utafanya wewe. Sawa? Haya, jiweke tayari. Andika hesabu yako katika buku lako la mazoezi na kusubiri. Haya, tunaanza. Jumlisha nambari nzima. Jumlisha nambari nzima. Tayari? Haya. Sasa jumlisha sehemu zetu. Jumlisha sehemu. Jumlisha sehemu. Sawa. Tunamalizia jumlisha majawabu ulizozipata hatua ya kwanza na hatua ya pili. Jumlisha jawabu uliyopata katika hatua ya kwanza na hatua ya pili. Haya, nadhani umemaliza na tuone usahihi wake. Haya, nambari zetu nzima ni 8 jumlisha 3. Utaangalia usahihi wake kwako eh? 8 tulipojumlisha na 3 tulipata ngapi? Vizuri, 8 tulipojumlisha na 3 tulipata 11. Tunaenda tunajumlisha sehemu zetu. Haya, hapa tujikumbushe tena. Sehemu zenye asili moja tunajumlisha nini? Ehe, tunajumlisha kiasi tu, asili tunaiacha vile vile. Haya, tulipojumlisha sehemu zetu mbili, kiasi zetu 2 na 1, tumepata ngapi? Vizuri, tumepata 3 juu ya 6. Tunaenda pamoja hapo eh? Haya, tunamalizia na kujumlisha majawabu tuliyopata. Jawabu tulilopata mwanzo 11 jumlisha na jawabu ya sehemu zetu ni 3 juu ya 6. Aha. Ulipojumlisha ile ulipata ngapi? Ehe, tumepata 11 3 juu ya 6. Hili ndio jawabu letu. Ehe, wanyoshe mikono sasa alopatia mwanzo hadi mwisho. Mmejitahidi. Ehe, wewe mbona hujanyosha? Wapi umekosea? Wapi umekosea? Aha, hapo kujumlisha sehemu. Ehe, wewe umekosea wapi? Hapa tulisema tunazijumlisha kiasi tu, asili unaiacha hivyo hivyo. Wewe uliifanya vipi? Ah, ulijumlisha na hizi? Ah, hii uiache hivi hivi, jumlisha hizi za juu tu. Ushafahamu hapo eh? Haya, mara nyingine hutokosea. Ehe, na mwingine? Ehe, hatua ya mwisho. Ehe, hujafahamu wapi? Umechukua 11 na 3. Ah, tumesema tunajumlisha kitu chetu kizima na sehemu ni sawasawa na kuchukua jawabu la kule na jawabu la huku ukaliweka pamoja. Tushafahamiana eh? Natumai utafanya vizuri tena eh? Asante. Wanafunzi, naamini mmefaidika na somo letu la leo na mmelifurahia. Tujikumbushe tulichosoma leo. Ehe. Vizuri. Tumejifunza kujumlisha sehemu mchanganyiko kwa kufuata hatua. Si tumeziona hatua zetu? Vizuri. Mwanafunzi, kwa kumalizia somo letu la leo, fanya zoezi lifuatalo baada ya kipindi. Mzee, hakikisha unamsimamia na kumsaidia mtoto wako ili ajifunze kwa usahihi. 1 1 juu ya 3 jumlisha na 5 1 juu ya 3. Hesabu ya kwanza hiyo. Hesabu ya pili, 2 1 juu ya 6 jumlisha 1 2 juu ya 6. Hesabu ya pili hiyo. 3 2 juu ya 5 jumlisha 6 1 juu ya 5. Wanafunzi, pamoja na mnafuatilia kipindi hichi, kwa leo tumefikia hapa. Mlikuwa nami Mwalimu Bithania. Kwaherini.